That you have created without our knowing.
Ni siku nyingine uliyoitengeneza pasipo sisi kujua.
We found ourselves today alive,
Tumejikuta tuko hai,
the land of the living.
Yaani katika ulimwengu wa wanaoishi.
We are not better than those who have left and they are in the land of the dead.
Sisi si wema kuliko wale walioondoka na wako katika maisha pa wafu.
We thank you for this.
Tunakushukuru kwa hili.
We thank you for the gift of life.
Tunakushukuru kwa neema ya uhai.
In this stage, there is only one word
Katika hii jukwaa ni neno moja tu,
that you will speak to one person
kwamba unaenda kunena na mtu mmoja
and will turn everything around.
Na utabadilisha kila kitu.
Take the stage and speak, O Lord,
Chukua nafasi hii na unene, e Bwana, na haja yako na ikatimie Katika jina kuu la Yesu Kristo.
and let your will be done in the mighty name of Jesus. Someone say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to speak about the message called God Causing Something to Happen.
Nataka ninene kuhusu ujumbe unaoitwa Mungu kusababisha kitu kifanyike.
Why is it necessary?
Inakuwa ya muhimu namna gani?
I think God wants to explain something that is happening in your life today.
Mungu anataka kueleza kitu na ambacho kinafanyika kwa maisha yako leo hii.
Some things happen in your life
Kuna vitu vingine hufanyika kwa maisha yako
and you ask yourself why.
Na unajiuliza ni kwa nini.
But at times I want you to understand
Lakini wakati mwingine pia ninataka ukaelewe
that God sometimes causes things to happen.
Kwamba Mungu wakati mwingine husababisha vitu vifanyike.
You just wake up and you find some things are happening.
Yaani unaamka unakuta vitu vikifanyika.
I want to go with you a little bit.
Nataka tu ni
The neighbor not sleep,
Ndio jirani asilale, Kwa sababu hii joto ni kali.
because this heat is too much. God will do something about it. Amen.
Mungu ataenda kufanya kitu.
I want you to understand something about me.
Nataka uelewe kitu kunihusu.
I got my first job,
Nilipata kazi yangu ya kwanza,
and the job was in a company called Venus Tea Brokers.
Na hii kazi ilipatikana kwa kampuni inayoitwa Venus Tea Brokers.
We used to do sampling for tea, majani chai.
Walikuwa wakitengeneza majani chai.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lift your hand like this. If you don't understand my story, you will not understand what God wants to talk about.
Kama hauelewi historia, hadithi yangu, hautaelewa vile Mungu anataka kunena.
We were being paid 800 shillings in a week.
Tulikuwa tunalipwa shilingi 800 baada ya wiki.
And by that time, when I take this 800, I was feeling, God, thank you.
Na wakati huo alipokuwa anapata tu hii shilingi 800 akasema kwamba Mungu asante.
But something happened.
Lakini kitu kwa ghafla kikafanyika.
In the middle, when I was thinking, now I have a job,
Katikati tu ninapokuwa naishi kwamba sasa niko na kazi,
the whole department was fired.
Yaani ile sehemu nilikuwa nimeshikilia ikafutwa.
And fired in a way,
Na ikafutwa kwa njia kwamba
they brought the police to stand that no one will enter.
Yaani wakaleta askari kuhakikisha hakuna anayeweza kuingia huko ndani.
Listen to me.
Nisikie sasa.
God can cause things to happen
Mungu anaweza sababisha vitu vifanyike
in series. In series.
Yaani katika
Kufuatana, kufuatana.
Kufuatana.
Hallelujah.
Amina.
So we lost the job.
Tulipoteza kazi.
By that time, I have a small baby.
Lakini wakati huo niko na mtoto mdogo.
You can imagine when you have a small baby,
Yaani unaweza ona vile ukiwa na mtoto mdogo
and now you're not expecting even a coin.
Na pia hautarajii hata shilingi moja,
Then you start asking yourself,
na unaanza kujiuliza,
but why God?
Mbona Mungu?
This particular time, I am a secretary of the church,
Yaani wakati ule bado yeye ni mwandishi kanisani,
and I am expecting God to be on my side.
Na pia yeye anatarajia kwamba Mungu akwe sehemu yake.
Tap, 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 Your neighbor, tap, tap your neighbor, tap, tap your neighbor, tap, tap your neighbor, tap, tap your neighbor.
Guza, guza jirani, guza jirani vizuri.
Asilale. Hallelujah.
Amen.
Glory to Yesu.
Amina.
No job, a small baby, nowhere to run, nowhere to go to, no one to tell, you don't have a father.
Hakuna kazi, ni mtoto naye ni mdogo, yaani hakuna pa kwenda, hakuna pa kukimbilia, hakuna wa kuambia. Kwa nini Mungu? Amen.
Amen.
Amina.
Can I tell you,
Nikwambie,
the landlady
mwenye nyumba
decided to tell me this.
aliamua sasa aniambie hivi.
That day I cried.
Hiyo siku alilia
She told me, I can see whatever you are going through.
akasema, ninaweza nikaona yale unayopitia.
So from today, don't pay the rent.
Kwa hivyo kuanzia leo usilipe kodi.
Be the caretaker of this house.
Wewe kuwa sasa mlinzi wa nyumba hii.
Hallelujah.
Amina.
Usipige makofi, usipige makofi, ni kali.
Don't clap yet.
Amen.
Amina.
So mimi nimekuwa caretaker 2 months.
So I've been caretaker for 2 months.
And one evening,
Alafu jioni tu moja, huyu tu mwenye nyumba akaja akasema,
the same landlady came. He said, this is Mr. Frank,
huyu sasa naye ni Frank
and I have sold the house to him.
na nimemuuzia hii plot.
And now Frank is saying,
Na Frank sasa naye anasema,
I'm giving you all tenants 1 month to vacate.
ninapea wakaaji wote hapa mwezi mmoja tu ili kwamba wahame.
Whatever you're expecting is now going good.
Yaani kile ulichotarajia sasa kikiwa kizuri,
You thought God made it right.
uliona kwamba sasa Mungu ameifanya ikawa vizuri.
I'm bringing someone new to take care of the building,
Sasa mimi ninaleta mtu mwingine mgeni ili kwamba akawe mlinzi wa nyumba hii,
and the replacement is just standing next to you.
na yule na ambaye anakuja badala yako yuko tu amesimama kando yako.
And here is where you ask yourself, I was a caretaker, I was not paying the rent, but now I'm replaced with no job, with a small kid.
Yaani sasa hapo tunaanza kusema kwamba mimi nilikuwa mlinzi wa nyumba hii, sasa sina kazi na sina chochote.
Amen.
Amen.
Can I tell you,
Nikwambie,
we were staying with one pastor.
tulikuwa tunaishi na wachungaji na mchungaji wangu mwenyewe.
My own pastor. Do you know what?
Unajua nini?
Watu walitoka kwa hiyo nyumba, nikabaki peke yangu na mke na mtoto kwa hiyo.
People vacated the house and they left me with my wife with a small child.
And to make it worse,
Na kufanya zaidi,
the landlord came and switched off all the lights.
yaani yule mwenye nyumba sasa mgeni akazima stima yote.
What do you think? Do you think it is a good story?
Unaona ni hadithi tamu.
That day,
Hiyo siku
I was so sad the whole day.
nilihuzunika siku nzima.
Mchanga zimemwagwa, nyumba inataka kufanywa renovation. No one cares where you are going to.
The cement is all over. They want to renovate the house. Hakuna anayejali.
Juliet, even your pastor,
Yule hata mchungaji wako
he moves up.
yeye anaondoka.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hivi leo nimejua wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, hivi leo nimejua wewe ni Baba.
Me, I'm now somewhere.
Mungu alikuja hiyo siku.
God came that day.
Mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Rafael.
Another servant of God by the name Raphael.
Mungu amkumbuke kwenye hiyo kaburi.
May God remember him in that grave.
Alinishika mkono
He held my hand
akaniambia,
and told me,
nitakulipia nyumba.
I will pay for the rent.
Hamjaona vituko na matukio yenye inasababishwa ili Mungu akufikishe pengine.
You've never seen troubles that are caused so that God may take you somewhere.
Nilianza kufanya repair ya ufundi wa maredio.
I started repairing radios.
Sina ujuzi ingine,
I did not have any experience on that.
sina kitu ingine najua.
And I did not know any other thing.
Mungu akaanza kuleta tu ma customers,
But God started bringing customers.
nikaanza kuwatengenezea, napata shilingi 200, 100.
And I was repairing. At the end of the day, I get 100 to 200 shillings.
Mungu anaweza kukufanya upitie kitu unafikiria ni kama haoni.
God can make you pass through something thinking that He does not see.
Hapo ndipo nikaenda nikatengeneza workshop.
That's when I got and found a workshop.
Hapo ndio Mungu alinipata.
That's where God found me.
Alituma mtu
He sent somebody
akanipatanisha na hii kazi ya mambo ya simu.
and he connected me to this mobile repair.
Nikifikiria hiyo kazi ya simu inashika,
I was thinking that now the mobile repair was speaking.
after 4 years
Baada ya miaka 4,
hiyo kazi naye ikaisha.
the job was no more.
Hiyo wakati hii kazi inaisha, sasa mimi ni mchungaji.
The day the job was no more and I was a pastor.
Unaweza uliza Mungu kwa nini
You can ask God why.
hii kazi ndio tena wewe ndio unakuwa mtu unalipa rent ya church, una support church, alafu hiyo hiyo kazi tena inakatika,
The same job, you are paying church rent, you are paying your house rent and everything, but there is no job again.
ikaisha.
It was finished.
Na Mungu hana hata haya
And God is not even ashamed.
na ako silent.
And He is very silent.
To happen.
Mungu anaweza sababisha kitu kifanyike.
Whether the situation you are going through now,
Haijalishi ni hali gani unayoipitia.
it doesn't look promising.
Yaani haionekani ikiwa sawa,
But what I can tell you today,
lakini kile ninaweza kuambia leo, amina,
hallelujah, He can cause things to happen
anaweza sababisha vitu vifanyike kwa sababu yako.
on your behalf. Amen.
Amina.
I'm in Nairobi.
Niko sasa Nairobi,
Now the regional manager,
na mimi ndio kiongozi wa Nairobi nzima,
they decided to increase the boundary.
na wakaamua kwamba sasa tuongeze maeneo.
Niongeza mpaka Embu tena, nasema sasa Embu nilitoka.
Yani he was added even Embu, the place he was before.
They didn't have any other position.
Hawakukuwa na njia nyingine tena.
Until now, he told me, now you are my assistant.
Na
Now you are the country manager. You didn't hear this.
Amen. Yani hujasikia hiyo? Yani wakaongeza kwamba sasa wewe utakuwa mdogo wangu tena, wewe sasa uje sasa ukuwe kiongozi wa nchi nzima.
Hii sasa utaedit usiseme kwa sababu Jesus is supposed to be born in Bethlehem.
Yaani kwamba Yesu anafaa kuzaliwa Bethlehemu,
But the person carrying this Jesus,
lakini huyu mtu aliyebeba Yesu yeye yuko kule Nazareti, na yuko Galilei.
she is in Nazareth. She is in Galilee. Hallelujah.
Amina.
Now I want you to understand.
Nataka uelewe
To be found in the right place.
Wapatikane sehemu inayofaa.
Hallelujah.
Amina.
And also at the right time.
Na pia wakati unaofaa.
Amen.
Amina.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi uko wapi.
When he wants to bless you in Nairobi, you are already here.
Anapotaka kukubariki hapa Nairobi tayari hapa.
When he wants to take you to Mombasa, he will find a way to find you there.
Akitaka kukubariki ukiwa Mombasa, atasababisha kitu kupeleka Mombasa.
Hallelujah.
Amina.
Jesus is in Nazareth, inside the womb.
Yesu yuko Nazareti na ako ndani ya tumbo.
Hallelujah.
Amina.
But the prophecy is saying, this man is supposed to be born in Jerusalem, in Bethlehem.
Lakini unabii ilisemwa kwamba huyu mtu atapatikana, atazaliwa Bethlehemu.
Hallelujah.
Amina.
And something happened.
Na kitu kikafanyika jioni moja,
One evening, something not godly.
kitu na ambacho sio cha kiungu.
The president just stood and said,
Yaani rais alisimama tu na akasema
we are going to have census,
tunaenda kufanya usajili,
and the census should find you in a place where you belong to.
na hii usajili itakupata mahali na ambapo unastahili kuwa.
Hallelujah.
Amina.
I want you to understand this.
Nataka uelewe hii.
Juliet, by this particular time,
Yaani Juliet kwa wakati huo,
the lady called Mary,
yaani huyu mwanadada jina Mary,
yeye amechoka kabisa.
he now tired.
Amen.
Amina.
Anatembea kama bata.
He is walking like a duck.
Lakini amri inasema
But the authority say
lazima uende uhesabiwe kwenu.
you must be counted in your family.
Mwanadamu na Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ambia jirani, itafanyika.
Tell your neighbor, itafanyika.
Hata kama unatembea kama bata,
Hata kama unatembea kama,
hata kama mishale zimekuchoma, hata kama uko na vidonda, haujasikia, mwambie, mwambie, mwambie.
hata kama mishale imekuchoma, hata kama kuna vidonda. Just tell him, tell him.
Haleluya.
Amina.
Mwambie kitafanyika.
It will happen.
Iwe wewe ni mgonjwa ama si mgonjwa,
Either you are sick or not.
ile unaona haiwezekani, lazima itafanyika kwa wakati wake na mahali pake.
What you are seeing impossible, it must happen at the right time and at the right place.
Two things.
Leo vitu viwili, yani mahali pazuri na wakati unaofaa, haiwezi kubadilika.
Two things. The right place and the right time. It never fails. When it was planned, it will happen.
Kama ilipangwa itafanyika.
When you are supposed to be blessed, you will be blessed.
Kama ulipangwa utabarikiwa, utabarikiwa.
When God is healing you, He will just heal you.
Kama Mungu anakuponya, atakuponya.
Hallelujah. Glory to Yesu. Hallelujah.
Amina.
They are drunk.
Yaani wamelewa.
The president,
Yaani rais amelewa.
he said,
Na akasema
by tomorrow, everybody to be where they are.
kesho kila mtu apatikane mahali anafaa kupatikana.
They're supposed to be counted.
Wanafaa kuhesabiwa.
Amen.
Amina.
Don't play with God.
Usicheze na Mungu.
He will cause anything that will put you in the right place.
Atasababisha kitu kitakachokuweka mahali panafaa.
Amen.
Amina.
I want you to understand.
Nataka uelewe.
First of all, this thing is not godly.
Ya kwanza, hii kitu sio ya kiungu.
Come with me, come with me, come with me.
Enda na mimi tu tafadhali.
This thing,
Yaani hii kitu haiko ya kiungu.
it is not godly. The person announcing this
Yule mtu anayetangaza hii, yaani amelewa.
is drunk. And you cannot say this is God.
Na pia hauwezi sema huyu hii ni Mungu.
That is why I want to come to you
Hii ndio maana nataka nikusongee
and tell you maybe there is something happening in your life.
na nikwambie kwamba pengine kuna kitu kinafanyika kwa maisha.
You cannot see God inside it.
Hauwezi ukaona Mungu ndani yake.
Hallelujah.
Amina.
But the heaven might have caused it to happen.
Lakini mbingu pengine imeisababisha ifanyike.
Hallelujah.
Amina.
We have seen people anaingia gari, Bwana Yesu asifiwe, ameketi, analipa fare, lakini dakika kidogo anaenda kununua maji nje, anakuta gari limeshaondoka.
Tumeona watu ni ndani ya vehicle. Amina. And he is seated. He is paying the but a few minutes going to buy water and the vehicle already Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Gari imeenda, ameshalipa fare,
The vehicle is gone and you have already paid.
amebaki akijiuliza ni nini hii imefanyika?
And he's left himself and asking, what is it that has happened?
Mizigo yake iko kwa ile gari.
Yani the luggage is in the vehicle.
Duogo dogo na Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Gari inaenda.
The vehicle is going.
Duogo dogo na Yesu.
Amina.
Late in the evening,
Yani jioni baadaye
he seeing the same car
anaona ile ile gari
imeingia kwa ajali
it is happening,
na watu wote wameisha.
and all the people are gone.
Anaweza kusema, Mungu,
And he can say, oh God, you are the true God.
wewe ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anaweza kasababisha mambo katika maisha yako ionekane kama mateso, lakini haja yake yeye Mungu, haleluya, akuepushe, aende na wewe, akufanikishe, aambie wanadamu ya kwamba yeye ni Mungu.
God can make things in your life to be seen as trouble. But his purpose, Amina, is to make you go into will make you prosper and tell people that he is God.
Haleluya.
Amina.
The Bible is talking about these people.
Ashukuru Mungu, tunaongea kuhusu hao watu.
The Bible is talking about these people.
Biblia inanena kuhusu hawa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
This man
Huyu mtu
is taking his wife,
anachukua mke wake,
saying the command is already made.
anasema sheria ishatengenezwa,
My wife, we need to move.
mke wangu tunastahili kuenda.
Asi ukae kama uko na mimba kidogo. They are moving.
Amen.
The pain is big. The pain is big. Yani uchungu.
Uchungu ni kali.
Hallelujah.
Amen.
But God has caused something to happen.
Na Mungu amesababisha kitu ikatendeka.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna mambo zingine ukipitia,
Adwani mondo awach ni ng'at Nyasaye. Nitiere weche moko ma kikale.
wewe sema Bwana, mapenzi yako itimie.
In iwach ne Nyasaye ni dwachi mondo otimre.
Wanaenda huko roho ni chungu.
Ibiro dhi kata lit rem nitie.
Mama amebaki na siku moja ajifungue.
Mano dong' kod odiochieng' achiel mondo onyuol.
Haleluya!
Haleluya.
Imeshatangazwa.
Osepuodhi.
Mungu ametumia mtu mwenye hakujui.
Nyasaye osetiyo gi ng'at man malo.
Umejipatikana hapa Nairobi.
Iseyudri Nairobi ka.
Tuombe Yesu.
Tukufu kwa Bwana.
Nairobi saa zingine haijakukaribisha.
Nairobi seche moko rwaki.
Weka kimya uone chenye Mungu atafanya.
Bed mos mondo ine gima Nyasaye biro.
Kiwe haieleweki.
Kata obedo ni ok idonj.
Weka kimya uone chenye Mungu atafanya.
In bed mos mondo ine gik ma Nyasaye timo.
Tuombe Yesu.
Haleluya.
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 Haungejua kama naweza fika hapa.
Kuma nawuokie ok nang'eyo ka nanyalo chopo kae.
Jana nilienda mahali
Nyoro ne adhi kamoro.
nikapaka gari,
Naiketo nachungo gari.
nasikia wengine hawanioni.
Ane awinjo jomoko chal ka gima ok ginena.
Gari nimeweka tint, lakini naweza sikia chenye watu
Gari aketo gi kio marateng' lakini anyalo winjo gima ji wacho.
wanasema, huyu ni nani ako na gari kubwa kama hii?
Giwacho, ng'ano man kod gari maduong' ni?
Nilisikia ni kama anataka kulia.
Nawinjo ka gima chal ka gima odwa ywak.
Nikasimama mahali nikajiuliza, Mungu, hii ni mimi kweli?
Achungo kamoro bapenjra ni Nyasaye be en an adiera.
Nikasema, Bwana, ulifaa ukasababisha nipatikane mahali.
Awacho ne Nyasaye ni timo mar mondo mi ayudra kamoro.
Nataka nikwambie, Mungu lazima atafanya, atasababisha kitu ambayo itakusogeza. Unajua, wakati mwingine tuko mahali mtu ako comfortable.
Ing'eyo ni nitiere Nyasaye mabiro timo gimoro mondo mi otimre. Nitiere jomoko manitiere ma kamoro ma en sawa.
Yusufu anaangalia mke wake, anajua, anamwambia mama, tulia, najua siku mbili tatu tutakuwa na mtoto.
Joseph korango chiege to nyise ni minwa, ling' aling'a, ang'eyo ni bang' ndalo ariyo adek biro dhi maber.
Wakati mwingine unaweza kuwa maisha inaendelea vizuri na mambo yabadilike.
Chieng' moro ndalo moko nitiere ma ngima nyalo bedo ni dhi maber to toke kendo ngima lokore.
Unaweza kuwa na pesa leo, kesho ukose pesa. Haimaanishi Mungu amemalizana na wewe.
Inyalo bedo ni in gi pesa kawuono, kiny mondo ikos pesa, ok onyiso ni Nyasaye onge kodi.
Unaweza kuwa huna kitu leo, haimaanishi Mungu haoni kile unapitia.
Nyalo bet ni ionge gi gimoro kawuono, ok onyiso ni Nyasaye ok ne gimikale.
Ameshanituma nikwambie,
Oseora mondo mi awachni.
angalia mifuko yako uone iko dry,
Mondo mi ing'i mfuki ne ka odi nono.
hatasababisha pesa ikuje.
Obiro timo pesa biro biro.
Unaungua, hauoni kama utapona,
Ichi gi lit ok ine kibiro chango.
hatasababisha uzima ije.
Obiro kelo chang mondo obi.
Hauna mtoto, unatamani watoto wa jirani,
Ionge kod nyathi gombo nyithind jirani.
hatasababisha mtoto ije.
Obiro kelo nyathi mondo obedie.
Hauna kazi asubuhi, unaona watu wakienda kazini, sio neno atasababisha kazi.
Ionge kod tich kod okinyi. Ineno ka ji dhi adhiya e tich. Kawuono abiro kelo tich.
Naona akituma mtu anakuja,
Aneno kooro ng'ato biro.
tuma Baba, tuma msaidizi.
Wako tuma.
Atatuma mtu, atatuma mtu,
Obiro oro ng'ato.
atasababisha kitu kifanyike.
Obiro timo gimoro mondo mi otimre.
Amen.
Amen.
Lazima maandiko itimie.
Nyaka andiko chop kare.
Andiko gani?
Andiko mane?
Andiko ambao yeye mwenyewe anasema
E andiko ma en owuon ema owacho.
niko na mawazo mazuri juu yenu,
Antiere kod paro maber kuomu.
sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kukuinua, ni mawazo ya kukupatia uzima.
Ok paro marach. En paro mar ting'i malo. En paro mar miyi ngima.
Haya maandiko lazima itimie, lakini kabla haijafanyika, uone uganda, unaweza pitia mapito, unaweza pitia vituko,
Ndiko ni nyaka chop kare. To kapok otimore, mwana oganda inyalo kale matek. Inyalo kale
Ikuje hata kama unaona hii kanisa haina baraka, mahali popote utaenda ufuate, mahali popote utaenda, wacha uone mkono wa Bwana. Yesu huyo. Oh, Biblia inasema
Yes.
wana wa Israeli wako Misri,
Jo-Israel gin Misri.
wako Misri. Simama tu, simama tu, kwa sababu sikia hiyo andiko.
Winj ndiko ni.
Yusufu,
Yosef.
mandugu zake walimuuza,
Jo owetene nouse.
wakataka kumuua.
Gidwaro ne gidwaro nege.
Yaani sijui nifundishe kanisa vipi.
Ok ang'eyo mondo mi apuonj kanisa ni nade.
In the middle of kila tukio,
E gimo kind gimoro amora.
Mungu ameweka mtu standby kukusaidia hadi malengo yake itimie.
Nyasaye keto ng'ato mondo mi ochung' mondo mi okonyi nyaka dwache chop timre.
Wanasema huyu tunamuua, ametuchosha na ndoto.
Iwacho ni ng'ani wadwa nege nikech oolowa gi lek.
Anajifanya yeye ndiye anaelewa sana mambo ya kiungu.
Otimre ni en ema owinjo ahinya korka weche mag polo.
Tunamuua, tunamuua, tunamficha hapa.
Wadwa nege mondo mi wapande.
Lakini Mungu naye ni nani?
Lakini Nyasaye to ng'a?
Akasababisha mmoja wao.
Owatimo ng'ato achiel.
Anasema hakuna haja kumuua, tunampeana tu aende.
Owacho ni onge tiende mondo wanege. Waweye aweya wause.
Ah, Yesu, ah, Yesu, kwa nini bado uko hai?
Yesu, Yesu. Ang'o momiyo pod ingima?
Amekataa shetani asikumalize.
Osedagi jachien kik
Ameweka mtu standby mwenye anakuombea, mwenye anasema nyumba ya Juliet nasimama nayo.
oseketo ng'ato chung'. Ng'ama lamoni. Ng'ama wacho. Jood Juliet. Chungo.
Oh, maadui, kama si Mungu wangekuwa washatumeza.
Ee Yesu. Oa Ee Buga.
Haleluya! Anauzwa, anapelekwa pale sokoni.
Iuse. Itere. E chiro kacha.
Mungu anasababisha kiongozi ndiye anamchagua.
Nyasaye timo. Jatelo ema yiero.
Ah, Yesu, ah, Yesu, hapo sokoni.
Yesu, Yesu. E chiro kacha.
Oh, kiongozi ndiye atakuchagua.
Jatelo biro yiero.
Hapo mahali watu wanatafuta kazi, ni wewe utachukuliwa.
Kama ji dwaro tich. Ibiro kawi.
Hapo mahali watu hawaolewi, ni wewe utaolewa.
Kama ji ok In ema idhi
Hapo mahali wanafikiria haiendi, hapo ndio itaenda.
Kama giparo. Yesu.
Amechukuliwa, amechukuliwa.
Osekawe. Kawe.
Nataka uelewe, wakati Mungu anafanya, shetani pia ana bidii.
Adwaro iwinj. Sama Nyasaye timo. Jachien bende nigi teko.
Haleluya!
Haleluya.
Yule mama akamvamia, akamvamia, akasema, yule Mungu ambaye amenifunika muda wote, siwezi nikamwaibisha.
Mama chajo biro ne. Obiro ne. Owacho. Nyasaye moseuma kuom ok anyal kuodo wiye.
Unajua Mungu anajaribu kukwambia nini?
Ing'eyo ni Nyasaye temo wacho nang'o?
Hata kama mambo ni mazito, usimwaibishe Mungu.
Kata obedo ni weche pek. Kik iwe kuod wi Nyasaye.
Hata kama kimeumana, simama upande wa Mungu.
Kata obedo ni tek. Achung' achung'a kor Nyasaye.
Hata kama shetani amekasirika, usiache Mungu.
Kata obedo ni jachien iye owang'. Iwe Nyasaye.
Hata kama una kazi, usiache Mungu.
Kata ionge tich. Iwe Nyasaye.
Hata kama hauna mtoto, usiache Mungu.
Kata ionge nyathi. Iwe Nyasaye.
Hata kama una mchumba, usiache Mungu.
Kata ionge dichuo. Iwe Nyasaye. Yesu awinji.
The same man, mtu yule yule mmoja mwenye amepitia vituko zote akakuwa kiongozi.
Iwacho ni ng'ato ang'ata achiel. Ng'ama okalo e weche te. Obiro bedo jatelo.
Mungu akasababisha ndoto.
Nyasaye otimo lek.
Ndoto ndiyo hiyo, ndoto ya kifamilia.
Lek ero. Lek mar jodala.
Ni wewe peke yako unaweza ukaitabiri, ni wewe peke yako unaweza itafsiri.
Kendi. Iminyalo loko. Kendi. Iminyalo loko.
Ndoto ikakuja na watu wakajaribiwa.
Ne lek manobi. Jomoko tem.
Oh, Yusufu akaitwa
Joseph oluong. Yaye.
akatafsiri kamili.
Mae ng'ama oloko kare. Eh.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie jirani, hii utatafsiri kamili.
Nyis jirani. Ibiro loko kabisa.
Mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, hii utatafsiri kamili.
Nyisa nyisa jirani. Utatafsiri kamili.
Hii lazima itokee, hii lazima itokee
Hii lazima itoke.
Wewe hautaolewa.
Jomoko wacho ni ok bi kendi.
Tafsiri kamili, sema ninaolewa kwa jina la Yesu.
Loko maber. Wach ni kenda. E nying Yesu.
Utafsiri huu ilimfanya akawekwa mfalme.
Iloye Notimo mondo mi okete kawuono kod odiechieng'.
Leo na mchana, badilisha kila neno kile kimenenwa kinyume, yabadilishe ya kwamba wewe si mtu.
Loko weche te. Kare wach manowach loke. In be ok in ng'ato.
Sema mimi ni mtu.
Wach ni in ng'ato.
Wewe hauna kazi.
In ionge tich.
Sema Bwana ameleta kazi.
Wach ni Nyasaye okelo tich.
Wewe ndoa yako iko na shida.
In ema keny nigi chandruok.
Sema ndoa imesimama.
Wach ni keny ochung'.
Oh, tafsiri, tafsiri, maadui waelewe ya kwamba sio vile wao wanafikiria.
Loki. Loke. Jodiyo ne ok en kamano. Kaka ne giparo.
Mute tafsiri.
Ibiro loki.
Nasikia nini?
Awinjo ang'o?
Kumbe utafsiri kamili inaingiza mtu kwenye uongozi.
Kara loko makare miyo ng'ato donjo e telo kata e loch.
Haleluya!
Haleluya.
Tuko na Yesu.
Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba Farao yule yule mmoja akasimama akasema,
Muma wacho niya, Farao achiel achiel cha ochung' mowacho,
wana wa Israeli yoyote wenye wako hapa
Ja-Israel moro amora man ka, kochakre kawuono
kuanzia leo watakuwa viongozi, wanahamishwa, wanapelekwa Runda.
gibiro bedo jotelo, ibiro dargi, ibiro tergi Runda,
Oh, tutatuma watu wakawatumikie.
wabiro oro ji mondo otinegi.
Oh, Mungu huyo, wana wa Israeli walikuwa kwa comfort zone.
Nyasaye no, Jo-Israel ne gibet e comfort zone.
Mungu akakumbuka agano yake, alijua, alisema ya kwamba nitatoa wana wa Israeli, nitawapeleka Kanaani.
Nyasaye oparo ndikone, ong'eyo, nowacho niya, abiro golo jo-Israel mondo mi atergi Kanaan.
Ndugu Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Mark sikia, Mark sikia.
Mak winji, mak winji.
Akiona uko kwa comfort zone,
Koneno ka nitiere kamoro moyiedhi, ogolo gimoro, gimoro mabiro timo mondo iywag ne Nyasaye.
anatuma kitu kitu yenye itafanya mlilie Mungu, ndio uone chochote kile kinafanyika saa hii.
Dwar mondo ine gimoro amora matimre gi sani
Haimaanishi Mungu amechoka na wewe.
ok onyiso ni Nyasaye ool kodi.
Ametuma uchungu, ametuma roho ya uchungu.
Ooro litno, ooro chuny mar litno.
Bwana Yesu asifiwe.
Bas emomiyo mondo mi
Ndio wewe mwenyewe upate vile utamlilia.
iyud kaka ibiro ywak.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
The same people wenye walitangaziwa nyinyi mtakuwa wakuu.
Wale vile vile wale wengine wanaolandnegi ni biro bedo jotelo.
Amen.
Amen.
Huyo huyo Farao akasimama akatangaza tena,
Farao no kende manochung' mochako wacho kendo
hao Waisraeli wapokonywe vitu zao
ni jo-Israeli mondo magi gikgi te,
na wakafanywe watumwa.
mondo timgi kendo jotich.
Anything can happen anytime,
Gimoro kitu chochote kinaweza tendeka kila kitu chochote.
anywhere. You can be better today, but God can change the situation tomorrow.
Unaweza kuwa sawa leo na Mungu anaweza akakibadilisha,
He is changing the situation to make you better than before.
anakibadilisha ili akutengeneze uwe.
God is making you stronger, powerful.
Mungu anakutengeneza, anakuweka nguvu.
Nataka nikwambie, ujitayarishe mtu wa Mungu, hakika hayo mapito yataisha very soon, hayatadumu
Adwa wacho ni ikri ng'at Nyasaye, kala kala lweny biro rumo machiegni,
Sijui ni mapito gani umepitia mpaka sasa.
Ok aseng'eyo nang'o mikale nyaka gi sani.
Sijui vita imekupiga kiasi gani.
Ok ang'eyo lweny osegoyi marom nade.
Sijui umeona mengi kiasi gani.
Ok ang'eyo ni iseneno mang'eny marom nade.
Sijui shetani amekukanyaga kiasi gani.
Ok aseng'eyo ni jachien onyoni marom nade.
Leo na mchana naweza pata mtu mmoja ambaye anasema, Bwana, naamini neno lako, sioni nikirudi nyuma.
Kawuono godiechieng' anyalo yude ng'at moro achiel ma bende wacho ni Nyasaye, mana yie kuom wachni, ok ane kadok chien.
Haya ninayapita, haya ninayapita.
Ma kale gieki, makale gieki.
Nimesikia neno lako, maneno yamenichosha, nimesemwa ya kutosha, nimedhulumiwa ya kutosha.
Winjo wachni, wach odonjona, osewacha moromo, osesanda moromo.
Leo na mchana nahisi nguvu zake.
Kawuono godiechieng' awinjo teko Nyasaye, awinjo Nyasaye, awinjo Nyasaye no, obiro.
Yesu huyo, Yesu huyo, hajalishi mahali upo, yeye mwenyewe alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
En kende, en onyuole e kudno, e kudno,
Na wewe je?
obiro timo, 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 timo.
Atasababisha, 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 atasababisha. Ndiyo huyo.
Ero
Roho tena, Roho tena akikutembelea, akikutembelea, maisha yako ya sasa itakuwa historia.
mwenye nguvu, nguvu, ero biro, biro biro,
Maisha yako ya leo itakuwa historia.
kawuono,
Maisha yako yenye unapitia haitabaki jinsi ilivyo. Nasema, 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 nasema hivi, maisha yako ya leo haitabaki jinsi ilivyo.
Yesu, owacho, owacho, owacho.
Yesu huyo akikutembelea hautabaki.
Yesu huyu, mwambie tu Yesu nitembelee, Yesu niguze, maana akikuguza hautabaki jinsi ulivyo. Akikuguza anabadilisha kila jambo. Mwambie tu Yesu, nimekuja mbele zako, maana Bwana wewe ndiwe nguvu yangu, maana Yesu wewe ndiwe ngao yangu. Ndio huyo Yesu, Yesu huyo, Yesu huyo, umwite tu, umwambie Yesu, maana nimejua kwamba ni wewe tu. Ukinigusa ninabadilika, ukinigusa sitakaa vile nilivyokuwa, maana yeye huja na moto, yeye ni moto ulao katika jina la Yesu. Haijalishi ni mambo gani, haijalishi ni kitu gani, haijalishi ni visirani za aina gani, lakini Yesu ndio huyo. Mwite tu, umwambie Yesu, angalia mimi, tazama mimi, haya yote nimeyapitia, haya yote nimeyapitia, ninajua sio sehemu yangu, wewe peke yako ni wewe uliye na nguvu. Ndio huyo, ndio huyo Yesu, ndio huyo Yesu, ndio huyo Yesu, ndio huyo Yesu, ndio huyo. Haijalishi ni mambo gani, naona Yesu akiinua mtu, akimsongesha kwa kiwango kingine. Naona mtu akiguswa na Yesu, akisongeshwa kwa level nyingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wa kwenu wamekukataa, wamekusukumia mambo mengi, hauwezi ukapata kazi, wamekusukumia, hauwezi ukakaa maisha mazuri, hauwezi ukawa, lakini Yesu anapoingia, Yesu anapoingia, yeye anabadilisha, yeye anabadilisha, yeye anabadilisha, anagusa mtu, anagusa mtu, anagusa mtu, anagusa mtu, anagusa mtu, anagusa mtu. Kila kilichokataliwa, kilichosemekana kwamba hakiwezekani, kilichosemekana hakiwezekani, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Anakuja kama moto, anakuja kama moto, anakuja kama moto, anashuka kama moto, anashuka kama radi, kuondoa kile na ambacho adui amepanga katika maisha yako, kile na ambacho adui amekanyagia kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kila wachawi wanaokusukumia.
Moto wa Roho, kila mapepo wa kwenu, mapepo uliosukumiwa kwamba usisome, kwamba usifanikiwe, kwamba usifaulu, ndio hiyo linakote linatoka. Maana kuna Yesu anayejiondoa, maana kuna Yesu anayejivunja, maana kuna Yesu anayebomoa, anayebomoa. Ndio linabomoka, ndio hilo linavunjika, ndio hilo linaachilia kile kilichokataa kwamba hakisomi. Yesu aliyezaliwa Bethlehemu ndio huyo anavunja, anavunja kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira, kila nira. Unaachilia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukaondoke kila nira. Wachawi wote wanaoingia na kutawala wakifikiria kwamba wao ni zaidi. Tunaye Yesu, Yesu na ambaye ni zaidi, Yesu na ambaye ni zaidi, Yesu na ambaye ni zaidi, Yesu na ambaye ni
Nataka nikwambie kitu moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda hata kama tunafika, kama hatuna mguu mmoja, tunaenda. Tunaenda hata kama tunaenda na majeraha, tunaenda. Bwana amesababisha upitie kile unapitia leo. Kesho hautakuwa jinsi ulivyo. Sema amen. Narudia tena. Yale hayo unapitia lina kusudi lake. Amen. Wengi wenu wamepitia hiyo wakatoke. Amen. Imagine umewekwa mimba. Hii mimba hata hujazaa, chawachwa. Mungu amekusaidia ukamzaa, ukapata mtu. Huyo mtu naye anakupiga kama kitu kingine. Nataka nikwambie, kusanya ile sehemu ya roho yako yenye imebaki, mwambie Bwana, mimi ninakutegemea, mapenzi yako na ikatimie katika maisha yangu. Kizungu ndo tunajua kusema vizuri. Take the remaining pieces of your life and move on. Si umeumizwa sana? Isifanye ujinyonge, isifanye ukunywe sumu. Ni kuencourage tena na kitu kingine. Wengine wanasema Nairobi ni ngumu. Nairobi hapa ndo unabarikiwa. Sikia, hapa ndo kuna pesa, hatuondoki. Oh, maisha ikikuwa ngumu turudi bara, haturudi. Bwana asifiwe. Kwani hao wengine ni akina nani Mungu anawabariki hapa? Si watoto wa Mungu kama sisi. Bwana asifiwe. Hakuna kurudi nyumbani. Amen. Ambia jirani tuko hapa. Amen. Ambia jirani tumekita kambi hapa. Hajasikia. Amen. Ambia jirani hatuondoki hadi tuone baraka za Mungu. Ongea sauti ya pole. Chakula iko, mtapewa. Ambia jirani, muite jirani, siondoki. Wamenishauri nirudi nyumbani, siendi. Hapa ndo unabarikiwa. Unajua, nikwambie ukweli, Mungu ndo anajua kwa nini ulipatikana hapa Nairobi. Kwa nini ulijileta Nairobi? Si ni yeye? Si akubariki sasa?
Amen.
Inua mkono wako tumalize ibada. Mwambie tu Bwana jambo tu, kile unataka akufanyie. Mwambie Bwana ni masaa mazuri, mahali pazuri.
Ulinitoa wewe mwenyewe huko bara ukanileta hapa. Sasa mimi nikutegemea wewe tu, kwa sababu mimi sina Mungu mwingine, sina baba mwingine, ni wewe tu. Ah, Jehova. Ah, Nyasaye, Nyasaye modang' ni koda e pinje. Igola mitera e piny Kisumu, ichak idwoka Mombasa, ichak itera Meru, ichak itera Kano. Ah, Ruoth, ok abi surrender ne lango chunje. Bwana, sita surrender kwa mioyo yale yanapiga vita, yanapiga nduru, yanaleta uoga, wanaleta mambo, wanaleta maafa. Ninasimama kwenye hii madhabahu nikisema, Bwana, wewe ndio ulinituma hapa Nairobi, sikujipata hapa, ewe Mungu, kwa sababu yako Bwana niko hapa, na hapa ndio unatubariki. Yesu, hapa ndio unatubariki. Yesu, hapa ndio unatuinua. Hawa watu wako mbele yako kwa sababu wanakuamini. Watendee jambo. Inua tu mkono wako, inua tu mkono wako, inua tu mkono wako kwa jina la Yesu. Ninawaombea Bwana ili Mungu kawatetee kwa vita yoyote yenye wanapitia, kwa tukio yoyote yenye iko katika maisha yao kuanzia sasa. Bwana katulize mawimbi makali, kawatetee, simama kwa ajili yao, ukawapiganie Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Nataka tu kumwambia mtu mmoja kama umemaanisha. Amen. Si ushike mkono ya mtu mmoja. Mwambie ninakupenda na kuombea Mungu akupatie utulivu. Sauti ni kidogo sana. Na kuombea Mungu upate utulivu. Tunaenda mahali pazuri, mahali Mungu anatubariki. Pata ujasiri huu. Mwambie pata ujasiri huu. It is well. Amen. Mwambie kitaeleweka. Mungu wako.